Linasema ai, tamfaidi nini binadamu amiliki dunia na vitu vyote vilivyomo? Neno lako linasema ai, tamfaidi nini binadamu amiliki dunia na vitu vyote vilivyomo, ila tinkolovo naye binadamu mwisho wa siku kapoteza ai, nafsi yake ni hasara, ni kilio. Ila tinkolovo naye mwisho wa siku binadamu kapoteza ai, nafsi yake ni hasara, ni kilio. Ooh, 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 yeah. Ewe Mola tushushie amani yako ipitayo fahamu za ulimwengu huu. Mola tushushie, ewe Mola tushushie amani yako ipitayo fahamu za ulimwengu huu. Na mtazamaji, nitakuwa nakuletea burudani kila siku ya Jumamosi alasiri katika runinga ya Kongowea Live kwenye mtandao wa YouTube nikiwa Kaka Isaac Peculiar, kizazi cha Walumbi, wahenga na wahenguzi. Na hivyo basi leo nilisema nijitoshe kimasomaso, maanake kila waliniachia wazee wangu kama urithi ni ujasiri, na kwa hiyo siwezi kutarahada, siwezi kusitasita. Na hivyo basi leo tunapanda nawe katika jukwaa la mziki, maanake wazee wangu waliniambia kwamba mziki ni dawa na ukisikiza unapona. Kwa hiyo leo tunapanda nawe katika jukwaa la mziki katika wimbo wangu wa Ewe Mola tushushie amani ya kweli ipitayo fahamu za ulimwengu huu. Maanake tena mimi sijui safari zako maishani zi vipi, lakini amani ya kweli ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nafikiri tutatembea nawe katika wimbo huu. Basi hebu tusikie. Ewe Mola tushushie amani yako ipitayo fahamu za ulimwengu huu. Mola tushushie, ewe Mola tushushie amani yako ipitayo fahamu za ulimwengu huu. Hapo mwanzo Mungu alipenda ulimwengu, basi akamtoa mwana wake wa pekee, kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neno lako linasema ai, tamfaidi nini binadamu amiliki dunia na vitu vyote vilivyomo? Neno lako linasema ai, tamfaidi nini binadamu amiliki dunia na vitu vyote vilivyomo, ila tinkolovo naye binadamu mwisho wa siku kapoteza ai, nafsi yake ni hasara, ni kilio. Ila tinkolovo naye mwisho wa siku binadamu kapoteza ai, nafsi yake ni hasara, ni kilio. Ooh, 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 yeah. Ewe Mola tushushie amani yako ipitayo fahamu za ulimwengu huu. Mola tushushie, ewe Mola tushushie amani yako ipitayo fahamu za ulimwengu huu. Nikiwa mtunzi wa nyimbo wa inati ikiwemo bongo, nyimbo za happy birthday, nafanya vizuri sana. Unaweza kunifikia katika nambari zinazoonyeshwa hapo kwenye runinga, na kwa mambo yatakuwa shwari sana kila siku ya Jumamosi. Kumbuka kututizama katika mtandao wa YouTube live, tutakuwa pale tunakupa burudani. Kaka Isaac Peculiar, hadi wakati mwingine, kwa heri. Safi. Na Mtazamaji, umeshawasili katika ukumbi wa Muziki Dawa Yangu Show ambao hufanyika kila siku ya Jumamosi alasiri, naye rubani hewani Kaka Isaac Peculiar ambaye atakuwa anakuletea burudani kila siku ya Jumamosi alasiri. Na hivyo basi nafikiri wengi mmekuwa mkijiuliza kwamba huyu Kaka Isaac Peculiar ni nani, na kwa hiyo hii leo nitakuwa nazungumza dahiri wa shahiri kwamba ili kwamba watazamaji waweze kujua kwamba Kaka Isaac Peculiar ni nani. Kwa hiyo Kaka Isaac Peculiar mie ni mtunzi wa kimuziki, muziki ainati ikiwemo Bongo Flava, muziki wa kiinjili, na vile vile nyimbo za Happy Birthday nafanya vizuri sana. Ya sababu tena nafikiri huu ni wajibu ambao kwamba wazee wangu walinachia mimi, sababu walisema mwanangu, yani tena usisahau kwamba mie ni kizazi cha Walumbi, wahenga na wahenguzi, na kwa hiyo wajibu walinachia wakanambia kwamba mwanetu, siku zote usiwache jamaa zetu wakaangamie ama huenda wakateseke kule nje na msongo wa mawazo, sababu tena kama mnavyojua kwamba hali ya maisha wakati mwingine hutofautiana sehemu tofauti tofauti na kwa jamaa tofauti tofauti. Kwa hiyo ndipo mie nikaketi chini na kutafakari ya wazee wangu tena, sababu wakati mwingine katika maisha ni vyema wapata muda wako hata kama ni dakika moja mbili, waketi chini naweza kutafakari, kuzama katika tafakuri. Unazama na kuvama katika tafakuri, yani unajaribu kuvuta taamuli, unaweza kufikiria kwamba mambo yatakuwa vipi. Ndipo nikaweza kufikiria nilipokuwa navuta taamuli. Kwa hiyo nikaona ni vyema nije na kipindi hiki cha Muziki Dawa Yangu Show ambayo itakuwa inakujia kila siku ya Jumamosi, ili kwamba niweze kumgusa mtu pale, sababu wazee wangu waliniambia kwamba mziki ni dawa, na kwa kweli mtu ukisikiza unapona, hata kama unadonda moyoni, mziki unaliwaza kwa kweli. Sababu tena mambo ni mengi, watu wanapitia maisha tofauti tofauti, wengine maisha magumu, wengine rahisi. Yani kwa kifupi, maisha ni milima na mabonde. Kwa hiyo mtu anapokuwa safarini, kwa hiyo atahitaji kupanda mlima na kwa hiyo atahitaji kushuka wakati mwingine. Na vile vile tena niseme kwamba maisha ni kama bahari, na wajua bahari siku zote huwa na hali tofauti, huwa na hali mbili, huwa na utulivu na hali bari. Kwa hiyo ni lazima mtu uwe radi na ukuwe tayari tena kukabili maisha yatakavyokuwa, manake wahenga walisema eti yajapo yapokee. Kwa hiyo huwezi kukwepa maisha yakija vizuri, kwa hiyo na wewe utakuja utakubali tu yakiwa vile. Kwa hiyo nafikiri leo nimekuja waziwazi kwa kweli, niwaambie kwa kweli mziki ni wa muhimu sana katika maisha ya binadamu yote yule. Na sasa na hoja adhimu ya kimziki ni kuliwaza. Wakati mwingine mziki mie nimeshuhudia kabisa ukimtoa mtu kwenye donda la moyo, yani mtu tena alikuwa kwa kweli ana mawazo makuu sana, anajaribu kuhisi kwamba maisha nitaweza, karibu wakati tamaa, lakini kwa kweli mie nikajaribu kuzungumza naye kupitia njia ya muziki. Wakati mmoja nilimchorea mistari hapa na pale, na kwa wimbo kapata kumgusa. Na kwa hiyo nikaona wimbo huu nikaona nyimbo ni ya manufaa sana katika maisha. Kwa hiyo katika show hii ya Muziki Dawa Yangu kila siku ya Jumamosi alasiri, nitakuwa kama rubani pale nikiweza kukuletea burudani, na kwa hiyo mambo yatakuwa shwari sana. Kwa hiyo watazamaji wangu, nafikiri iwapo kama wewe ni mpenzi ama ni kwa hiyo watazamaji wangu wapenzi wa muziki, najua kuna wale wanaopenda kucheza muziki, kuna wale wanaopenda kuimba na kuna wale ambao wanapenda tu kusikiza muziki. Kwa hiyo nipo hapa kwa sababu yako, yani kila weekend, kila siku ya Jumamosi alasiri, tutakuwa tunacheza nawe, tutakuwa tunasikiza muziki na wewe, na kwa hiyo mambo yatakuwa shwari sana. Nikiwa rubani wako Kaka Isaac Peculiar ambaye tena ni Mwanahabari katika runinga ya Kongowea TV, mwanafalsafa na ashiki wa lugha kramu akrama Kiswahili, na nafikiri kwamba Kiswahili tunakipeleka mbali, si kwa nyanja za kimiziki, si kwa nyanja za elimu, yani kote kote lazima kifike mbali, na ndio maanake ataona tu tunatumia lugha hiyo kuwasilisha sanaa hii kupitia kwa nyimbo, na kwa hiyo mambo yanakuwa shwari sana. Kwa hiyo kufikia hapo ndipo nahitimisha show ya leo, na kwa hiyo nafikiri tutakutana juma lijalo, majaliwa yake Mwenyezi Mungu jalia, atatujalia tufike pale, na kwa hiyo mambo yatakuwa shwari sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Yeah, kwa heri.